Usiku wa mabingwa barani Ulaya kuendelea kutimua vumbi hii leo kwa michezo mbalimbali. Bayern Munich ambao ndio vinara wa kundi A watakuwa dimbani kuwakaribisha Galatasaray. Huku mchezo mwingine wa kundi A ni FC Copenhagen dhidi ya mashetani wekundu Manchester United. Bayern Munich akiwa na pointi 9 akifuatiwa na Galatasaray mwenye pointi 4, Manchester United akiwa na pointi 3, huku FC Copenhagen akiwa wa mwisho na alama yake moja. Kundi B ni washika mitutu wa jiji la London, Arsenal dhidi ya Sevilla, PSV dhidi ya Lens, wote watakuwa uwanjani kujipambania kwa nafasi zao. Kinara wa kundi B akiwa ni Arsenal mwenye pointi 6 akifuatiwa na Lens akiwa na pointi 5, Sevilla pamoja na PSV wote kwa pamoja wakiwa na pointi 2-2. Real Madrid ambaye yupo kundi C atakuwa dimbani dhidi ya Sports Braga, Napoli itawakaribisha Union Berlin, kundi C likiwa linaongozwa na Real Madrid mwenye alama 9 akifuatiwa na Napoli mwenye alama 6, Sports Braga akiwa na alama 3 na anayeshikilia mkia akiwa ni Union Berlin akiwa hana alama hata moja. Pia mchezo mwingine ni kundi D ni pamoja na Real Sociedad dhidi ya Benfica, FC Salzburg dhidi ya Inter Milan. Vinara wa kundi D wakiwa ni Real Sociedad pamoja na Inter Milan wakitofautiana idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Salzburg akiwa na pointi 3 huku Benfica akiwa hana chochote katika michezo yote alocheza. Ikumbukwe tu haya ni mashindano ya UEFA Champions League ambayo yanazikutanisha timu mbalimbali kutoka barani Ulaya, na ndiyo mashindano makubwa na yenye mvuto barani Ulaya na duniani kote kwa ujumla. Na hatua iliyopo sasa ni hatua ya makundi ambapo kila kundi linatakiwa kutoa timu mbili ili kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube pamoja na kutufollow Instagram na Facebook ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bila kusahau unaweza kutufuatilia pia katika mtandao wa X maarufu kama Twitter. Mimi naitwa Master Soka Ramadhani Jumaa na hii ni Uhalisia Online TV.